Maana sura yako itakuwa imechakaa, sura yako itakuwa imefilisika. Njoo leo mpokee Yesu akushauri vizuri, kama alivyowashauri hawa mabinti wanaopiga kelele mahali hapa, hawa mama wanaopiga kelele mahali hapa hawajachanganyikiwa, hawajachanganyikiwa. Maana Isaya anasema piga kelele, usikate tamaa. Na sisi tumekuja kupiga kelele, hatukati tamaa. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Yesu alizaliwa Yerusalemu, Bethlehem, alafu akapotea. Unasema siku moja nilikuwa nahubiri Tanga, kahubiri nilikuwa bado kijana mbichi, sijaoa, hata ndevu nilikuwa sijaota. Nikasema Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Nilipomaliza wakaja wazee wa kidini, wasema kuna kijana alikuwa anapiga kelele. Yaani injili ni kelele, lakini midundiko na zile nini vigodoro wala havijawahi kuwa kelele, ila injili ni kelele. Hapo ndio binadamu ni binadamu kweli kweli. Yaani wale wamama wanakaaga tu, hawavaji hata chupi, wanacheza usiku mpaka usiku, sio kelele, ila injili kelele. Hapo akaja akamuuliza mchungaji mwenyeji wangu, kuna kijana alikuwa anapiga piga kelele, yuko wapi? Anasema yuko ndani. Wakaja wakaniita, wakakaa hapo wazee wawili, mimi nikakaa hapo. Hebu tuambie. Nikasema ulikuwa unapiga kelele unasema Yesu ni mwana wa Mungu? Nikasema ndio. Hapo kijana mbichi, unajua Yesu akija ndani yako huna hofu, huna mashaka. Jina la Bwana litukuzwe. Ulikuwa unasema Yesu ni mwana wa Mungu eh? Tuambie. Mungu alizaa na mwanamke gani? Oh, hawakujua kwamba mimi ni Mtanzania. Ukienda Ulaya, ukikuta watu weusi, ukitaka kumjua mbongo, uliza swali. Mbongo ukimuuliza swali kabla hajakujibu, anakuuliza swali. Jina lako nani? Mimi. Hata kama kakusikia, swali kwa swali. Wewe unatoka wapi? Mimi. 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 Kwa mimi nikawa nawadhihirisha kwamba mimi ni mbongo. Waliponiuliza Mungu alizaa na mwanamke gani, nikasema no problem. Na mimi nawauliza swali. Nyuma yao kulikuwa na mti wa mchungwa, umezaa machungwa. Nikauliza kitu gani kile? Sema mchungwa ule. Alafu na nini? Una mchungwa. Nikauliza ule mchungwa ulizaa na mwanaume gani? Hebu nikuulize swali na wewe mtu wa Manda. Ukinijibu ile swali nitasema wewe ni msomi. Oh, huku mnalima mahindi na mahindi mnayadumbukiza kule chini. Sasa lile punje lile kule linaenda kuzaa na mwanaume gani? Na mimi ndio niwape majibu, Mungu alizaa na mwanamke gani? Nilonge nisilonge? Biblia ina majibu. Inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu ambayo hatujawahi kuomba na wala akili zetu hazijawahi kuwaza. Tulipokuwa kwenye dhambi hatukuwahi kuwaza tutatokaje kwenye dhambi, lakini Mungu anasema anatuwazia mawazo mema wala sio mabaya, kutupatia tumaini siku zetu za mwisho. Mungu anayo mawazo mazuri kwa ajili yetu. Hata tulipokuwa wenye dhambi akatuwazia kutuletea Mwokozi, ndiye tumemleta wiki hii hapa.